Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa tatu ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima. Kwa wale wote ambao wanalifuatilia soka la Tanzania, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Namungo, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 20 ya mwezi Septemba mwaka 2023 majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kikanuni Yanga Sports Club ndiye mwenyeji katika mchezo huu. Kuelekea katika mchezo huu tunaona mpaka sasa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ipo katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Yanga wamecheza michezo miwili na katika mechi mbili hizi ambazo wamecheza basi wameshinda mechi zote, na Yanga ndiyo klabu ambayo imeshinda magoli mengi kuliko klabu yoyote ile ikifunga magoli 10 katika mechi mbili, na Yanga Sports Club wana alama 6, lakini Yanga wanakwenda kukutana na Namungo inayoburuza mkia, kwa maana kwamba Namungo wapo katika nafasi ya 15 wakiwa wamecheza mechi mbili, basi wao wameambulia sare moja tu, huku wakipoteza mchezo mmoja. Wana alama moja inayowafanya kukamata nafasi ya 15 kati ya timu 16 zinazoshiriki ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu vile vile, head to head timu hizi zimekutana mara tisa. Katika mara tisa Yanga Sports Club ameshinda mara nne, huku Namungo haijawahi kumfunga Yanga Sports Club na sare ni michezo mitano. Kwa hiyo tunaona sare ndizo ambazo zinatawala sana katika michezo hii inapokutana Yanga Sports Club na Namungo Football Club. Na mara ya mwisho kukutana vilabu hivi katika msimu uliomalizika, basi Namungo aliweza kufungwa michezo yote miwili ambayo alikutana na Yanga nyumbani na ugenini katika msimu uliomalizika, yani msimu wa mwaka 2023 2022, na sasa ni msimu mpya 2024 2023, vilabu hivi vinakwenda kukutana tena. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Namungo kupitia viongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club sambamba na kocha mkuu ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni team captain Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia tunamwona alishindwa kusafiri na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika nchi ya Rwanda kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya El Merreikh. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona bado ataendelea kukosekana. Hii ni kutokana na kuwa na majeraha ambayo yanamweka nje mchezaji huyu Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini golikipa namba 3 Abu Twalibu Msheli naye pia tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao inasadikika kwamba hatoweza kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club. Hii ni kutokana na mchezaji huyu kupata majeraha na bado anaendelea kufanya mazoezi, lakini bado hajawa fiti kuweza kuaminiwa katika ile milingoti mitatu. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watatu wa Yanga Sports Club ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu mkubwa Yanga dhidi ya Namungo Football Club. E bwana, kukosekana kwa team captain Mwamnyeto na Abu Twalibu Msheli. Kama unaamini Yanga atashinda mechi hii, bonyeza like katika video yetu. Asante, bye bye.